Hi, boss. It's regarding the issue with me and Simba. What happened was,
Sikudhani kama ingekuwa mwema kiasi hiki na kunikaribisha vizuri.
I didn't know how quick he can be and how welcoming
Kuna majadiliano yalikuwa baina yangu na Orlando Pirates na Cape Town City kwa kuwa niliamua kurudi Afrika ya Kusini.
I will be around him. So what happened was, I already took a decision that I'm not gonna
Kuna mtu alikuja akasema yeye na wakala na ametumwa na rais wa Simba na akaniletea ofa.
renew or sign any contract again for Yanga because
Mie nikamjibu acha niangalie baadhi ya vitu kisha nitawarudia.
most of the things the players were telling me were negative. That was the first 2 weeks that I got into the team.
Anataka kunishawishi zaidi na kuna siku akaja na dola 10,000 kisha akanipa mimi dola 5,000 na yeye akachukua dola 5,000 kama sehemu ya kazi yake ya ushawishi.
Most of them were telling me that he's not been paid the unprofessional, management, they don't do things properly. So those things made me decide that I'm not gonna play for Yanga.
Sikumwomba hiyo pesa na kama wanaitaka nitairejesha. Kwa sasa mimi ni mchezaji wa Yanga kwa miaka miwili.
So I took very quick.
Alinipigia sana na kuniuliza kama bado nitasaini Simba.
So I even had negotiations going on between me and Orlando Pirates and Cape Town City. So I wanted to go back to South Africa. Then later, I got messages from one agent saying that the president of Simba really wants me to help the team for next year's Champions League, which I told them that, okay, they just have to bring their offer. Then I look at it because I've got other offers that I'm still looking at it. So they brought the offer for me to look at it, which I accepted that, okay, this is what they've brought, but I'm still going to consider other things and get back to them. But what happened was, because he wanted to convince me enough to come play for them, when the guy was bringing the contract, he came with $10,000, and he told me that this is from the president. The president says that I must take 5,000 from it. Then the agents who are also trying to convince me to join the club must also take the other 5,000. So I told him that, okay, it's fine. If that's what the president says, we all need money. So if he's bringing me this amount of money, I'm definitely going to take it and maybe do something better with it. But for the contract, I still have to think about it and get back to them. That is why they've been calling and calling, asking me whether I'm still coming to them or not. So when this news came out that I've signed a renewal of 2 years for Yanga, this agent has been on my neck that, but I promised him that I'm not going to sign any contract.
Bana, mara baada ya mvutano wa kutosha, nadhani umemsikia Bernard Morrison BM ambaye amezungumza moja kwa moja kuhusiana na mazingira ya kila kilichotokea kwa sasa hivi kuhusiana na yeye kusaini upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho walifikia? Kuna mtu alimfuata kutoka Simba akidai yeye ni mtu aliyeagizwa na rais wa Simba na kumpa masharti. Alikuja na dola 10,000, mwisho wa siku akagawana dola 5,000 na hiyo dola 5,000 anayo na amedai kama itahitajika yuko tayari kuweza kuirejesha. Lakini baadaye amekaja taarifa kutoka kwa Hersi Said ambaye anasema mkataba wa kwanza Bernard Morrison ni miezi 6 na unaisha mwezi wa 7. Sasa amesaini mkataba wa miaka 2 na atakuwepo Young Africans kwa misimu miwili zaidi na wala hauzwi. Haya ni maneno ya Engineer Hersi Said wakati akizungumza moja kwa moja kuweza kuondoa pia shaka baadhi ya mashabiki ambao nadhani waliingiwa na wasiwasi mara baada ya Bernard Morrison kugomea ama kushindwa kusafiri na timu kuelekea pale Shinyanga kukipiga dhidi ya Mwadui katika mchezo ambao umepigwa jana na Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0 uliofungwa na Balama Mapinduzi Kipenseli. Mara baada ya hapo ni kwamba tumetazama moja kwa moja na kumhoji ama kumuuliza moja kwa moja Heri Saidi ambaye anatokea GSM, lakini pia ni wadhamini wa Young Africans. Hili likoje na maswala yakoje kuhusiana na Bernard Morrison? Na tazamo wote.
Morrison ana mkataba, alipokuja Tanzania alisaini mkataba wa miezi 6 ambao ni ulisainiwa tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020. Ukihesabu miezi 6 kutokea hiyo tarehe utajua mkataba wake wa kwanza unakwisha tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Kwa maana ni mwezi mmoja kutokea sasa bado ana mkataba wa kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini baada ya kuonyesha performance nzuri tukaona iko haja ya kumuongezea mkataba. Tulisign mkataba wa miaka 2, extension ya miaka 2 kutokea pale ambapo mkataba huu utakapokuwa umekwisha. Kwa maana kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 2020 ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa miaka 2 kuanzia tarehe hiyo. Mkataba huo umesainiwa mbele yangu na mwanasheria wa klabu ya Yanga na mimi nikiwa pale kushuhudia hiyo process. Hivi niwaambie wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, Morrison ni mchezaji halali wa Yanga for the next 2 years.
Na wakati mkimuongeza mkataba, safu ya ushambuliaji ya Yanga mnaitizamaje? Mnafikiri mlikosea wapi katika usajili uliopita? Kwa sababu mmesajili, mmeboresha zaidi, lakini magoli yamekuwa ni machache zaidi.
Nafasi ya timu yoyote nafikiri ina nafasi za up and downs katika mpira. Unaweza kusajili kikosi kizuri sana na saa nyingine kisifanye vizuri, na unaweza kuwa na kikosi cha kawaida kikafanya vizuri. Tukumbuke katika World Cup ambayo ilifanyika nchini Japan, Ufaransa ilikuwa na top scorers watatu kutoka kwenye ligi kubwa tatu za Ulaya. Alikuwa Trezeguet kutoka Italy, alikuwa Henry kutoka Uingereza na wengine kutoka France. Na mastriker wote hao watatu hawakufunga hata goli moja katika World Cup hii. Kwa hiyo swala la kwamba timu inashindwa kufunga sio tu kwa sababu hatuna wachezaji wazuri, lakini situation ya sasa ya klabu yetu wachezaji waliokuwa nao wameshindwa kufanya vizuri, na wachezaji wanaajiriwa au wanasajiliwa kwa ajili ya kuitumikia timu, na ikifikia stage wameshindwa kuitumikia kwa yale matarajio ambayo sisi tunayo, tunatafuta wachezaji wengine. Kwa hivyo natarajia inshallah mwaka huu tutatengeneza kikosi kizuri zaidi ya hiki ambacho tunacho sasa, ili kuweka ushindani katika msimu ujao na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
David Molinga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba wao. Mmeisha kaa naye kuhusiana na mkataba mpya,
Taratibu zinaendelea, utakapokuwa tayari nafikiri mtakuwa informed.
lakini bado kocha anamhitaji.
Siwezi kusema anamhitaji au hamhitaji, lakini mimi na wewe tunajua majibu yake hapa. Morrison ana mkataba, alipokuja Tanzania alisaini mkataba wa miezi 6 ambao ni ulisainiwa tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020. Ukihesabu miezi 6 kutokea hiyo tarehe utajua mkataba wake wa kwanza unakwisha tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Kwa maana ni mwezi mmoja kutokea sasa bado ana mkataba wa kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini baada ya kuonyesha performance nzuri tukaona iko haja ya kumuongezea mkataba. Tulisign mkataba wa miaka 2, extension ya miaka 2 kutokea pale ambapo mkataba huu utakapokuwa umekwisha. Kwa maana kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 2020 ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa miaka 2 kuanzia tarehe hiyo. Mkataba huo umesainiwa mbele yangu na mwanasheria wa klabu ya Yanga na mimi nikiwa pale kushuhudia hiyo process. Hivi niwaambie wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, Morrison ni mchezaji halali wa Yanga for the next 2 years.
Na wakati mkimuongeza mkataba, safu ya ushambuliaji ya Yanga mnaitizamaje? Mnafikiri mlikosea wapi katika usajili uliopita? Kwa sababu mmesajili, mmeboresha zaidi, lakini magoli yamekuwa ni machache zaidi.
Nafasi ya timu yoyote nafikiri ina nafasi za up and downs katika mpira. Unaweza kusajili kikosi kizuri sana na saa nyingine kisifanye vizuri, na unaweza kuwa na kikosi cha kawaida kikafanya vizuri. Tukumbuke katika World Cup ambayo ilifanyika nchini Japan, Ufaransa ilikuwa na top scorers watatu kutoka kwenye ligi kubwa tatu za Ulaya. Alikuwa Trezeguet kutoka Italy, alikuwa Henry kutoka Uingereza na wengine kutoka France. Na mastriker wote hao watatu hawakufunga hata goli moja katika World Cup hii. Kwa hiyo swala la kwamba timu inashindwa kufunga sio tu kwa sababu hatuna wachezaji wazuri, lakini situation ya sasa ya klabu yetu wachezaji waliokuwa nao wameshindwa kufanya vizuri, na wachezaji wanaajiriwa au wanasajiliwa kwa ajili ya kuitumikia timu, na ikifikia stage wameshindwa kuitumikia kwa yale matarajio ambayo sisi tunayo, tunatafuta wachezaji wengine. Kwa hivyo natarajia inshallah mwaka huu tutatengeneza kikosi kizuri zaidi ya hiki ambacho tunacho sasa, ili kuweka ushindani katika msimu ujao na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
David Molinga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba wao. Mmeisha kaa naye kuhusiana na mkataba mpya.
Taratibu zinaendelea, mtakapokuwa tayari nafikiri mtakuwa informed.
Lakini bado kocha anamhitaji.
Siwezi kusema anamhitaji au hamuhitaji, lakini mimi na wewe tunajua majibu yake hapa.